Harambee! Harambee! Kwa hivyo Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione watu wa...
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya ibada ya siku ya leo kule jijini Nairobi, kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, ameamua kuingia ground ili kuendelea kuzungumza na wananchi, kuendelea kukipigia debe chama cha UDA na kujiandaa kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anaendelea kufanya juu chini ili kurudisha imani yake kwa wananchi, ili kuendelea kukubalika pale ground na kuhakikisha kwamba anarekebisha yale mambo ambayo yanaendelea kuifanya serikali ya William Samoei Ruto ionekane mbaya zaidi. Na sasa William Samoei Ruto, mbinu ambayo ameanza kuitumia sasa hivi ni kuanza kuwafanyia wananchi maendeleo, kama vile ambavyo ameanza kutengeneza uhusiano wake na vijana wa Gen Z kwa kuwapatia maelfu mamilioni ya pesa yanaendelea kutumika ili kusaidia wananchi ama vijana wa Gen Z kupitia kwa Nyota program maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Lakini licha na hizi juhudi zote ambazo William Samoei Ruto anaendelea kuzifanya, mambo yanazidi kuwa Wantam. William Samoei Ruto anaendelea kukataliwa pale ground, anaendelea kukua heckled, wananchi wanaendelea kumkataa. Kwa mfano siku ya leo, watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto ameingia ground ili kuendelea na ziara zake za kisiasa za maendeleo na pia kuendelea kuwafanyia wananchi mambo ambayo yanaweza kuwafanya wamsupport pale mwaka wa 2027, kuna changamoto ambazo amekuwa akikumbana nazo. Wananchi wanaimba Wantam, wengine wanaimba Ruto must go, akisema harambee anaimbiwa Wantam. Yani kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, siku ya leo kule Embakasi Pipeline, William Samoei Ruto ndio amejionea vile ambavyo hali ilivyo kwa ground. Unajua watazamaji wangu, wananchi kujitokeza kwa wingi haimaanishi kwamba wanamsupport William Samoei Ruto. Wao wako na maoni tofauti na wanajua kura zao mahali ambapo wataziweka kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu aweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa na wananchi, msimamo wao ni mgani? Je, kweli wako kwenye huu msafara wa two term ama bado wako kwa one term? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione mkono kwa mkono kwa mkono kwa mkono kwa mkono. Allah, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo bana, si ni leo? Bas, mimi nimefika hapa Embakasi na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Embakasi, tumekuja kanisani, lakini vile vile mimi nataka niwaeleze na washukuru sana kwa sababu nyinyi mumekubali tuunganishe Kenya iwe taifa moja. Embakasi tunakubaliana my friends? Tumesema hivi, kuunganisha Kenya inaanza na hapa Nairobi. Nairobi ni mji wa muhimu sana. Nairobi ni mahali transformation ya Kenya itafanyika kwanza, ndio Kenya iweze kwenda mbele. We cannot transform Kenya unless we begin with the transformation of the city of Nairobi. Na ndio sababu hiyo nimesema nikiwa hapa Nairobi, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni. Niliwaeleza watu wa Nairobi ya kwamba hapa Nairobi tutajenga affordable housing. Leo katika city ya Nairobi tunajenga manyumba 169,000 ya watu wa Nairobi City. Na mimi nataka niwaeleze wa Nairobi, ile slum siko hapa Nairobi, ndani ya miaka 15 tutakuwa tumemalizana na slums. Kila mtu atakuwa anaishi katika nyumba iko na maji, iko na stima, iko na choo, iko na maji, iko na kila kitu. That is how we are going to change Nairobi. Hatuwezi kusema Nairobi ni city na wananchi wa Nairobi wanaishi katika slums. We are going to change this city to make sure that Kenya changes.
Nairobi hoye! Nairobi hoye! Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba tunajenga barabara mpya hapa Nairobi, na nimekubaliana na kila MCA atoe priority road ile tunaendelea nayo kujenga saa hizi, tutaongeza another 8 kilometers ya watu wa Nairobi, ndio Nairobi tuondoe takataka, tuondoe barabara ya matope, tuweke barabara ya lami. Jambo la tatu, mimi niliwaeleza tutaleta Nairobi hii maji. Tumeongeza mwaka huu, tumeongeza maji inayofika Nairobi by 140 million liters. Na nimekubaliana na viongozi wa Nairobi, kati ya ile dams 50 tunajenga na inaanza mwaka huu, ni ile Maragua 4 ambayo itaongeza maji ifike city ya Nairobi. Apart from the 140 million liters that are now available in Nairobi, we are going to add additional water by building Maragua 4 Dam so that we can increase the water coming to the city of Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Jambo la tatu ninawaambia watu wa Nairobi, hii Nairobi imehangaika na takataka, ni kweli ama si kweli? Nairobi hii imesumbuliwa na takataka, ni kweli ama si kweli? Sasa mnisikize watu wa Nairobi. Nimeketi chini na county government, nimeketi chini na MCAs, nimeketi chini na wabunge wa Nairobi, na tumekubaliana mimi nitoe pesa ya national government, tuongeze ya county government.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo kule jijini Nairobi. Na ni kweli watazamaji wangu, ground imebadilika sasa hivi kule jijini Nairobi, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto. Nimewaelezea kwamba wananchi kujitokeza haimaanishi kwamba wanakubaliana na serikali ya Kenya Kwanza. Kwanza kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, wananchi ndio wamekuwa na msimamo wa Wantam, ndio wamekuwa na msimamo wa Ruto must go, kwa sababu kule jijini Nairobi familia mingi ndio ziliweza kuathirika wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, na wengi wao ambao watakuwa wapigaji kura kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 ni hawa vijana wa Gen Z. Kwa hivyo William Samoei Ruto kadri anavyoendelea kueneza ajenda za two term, anaendelea kukipigia debe chama cha UDA, ndivyo nao wananchi wanaendelea kukikataa, wanaimba Wantam, wanasema Ruto must go. Yaani sijui ni jambo gani ambalo William Samoei Ruto atalifanya sasa hivi ili aweze kurudisha imani yake kwa wananchi. Maji yamemwagika na Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki. Promises zinazidi kukuja. William Samoei Ruto ni wa ahadi, amesema ya kwamba atajenga barabara, atasafisha mji wa jijini Nairobi, amesema ya kwamba atajenga affordable housing, amesema ya kwamba atakomesha demolitions. Lakini je, haya mambo yote ambayo ameyatangaza siku ya leo yatafanyika ama zitakuwa tu zile fake promises na ahadi ambazo amekuwa akizisema bila kufanyika? Na kwa watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kupokelewa pale ground maeneo tofauti, sio kule jijini Nairobi peke yake, amekuwa Mombasa, amekuwa Kisumu, amekuwa Mlima Kenya. Wewe mkaaji wa hayo maeneo, hali iko vipi pale ground? Je, William Samoei Ruto mtamkubali? Mpigie William Samoei Ruto, mpigie kura akuwe two term president, ama nyote mko kwenye upande wa Wantam na mko tayari kuungana na the United Opposition kuisupport na kuchagua kiongozi ambaye atakuja kuiunga, kiongozi ambaye atakuja kuongoza nchi ya Kenya pale mwaka wa 2027? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.